Ya furugu, siasa ya mangumi, siasa ya mateke. Tunataka kama huyo anapinga mtu fulani aongee ajenda za mtu wake. Wewe ukisupport mtu fulani, kuja usupport huyo mtu wako na ajenda zake, na kisha Kenya tujenge. Hatuwezi jenga Kenya na mangumi. Mr. Speaker, before niingie kwa mada, nataka niseme hivi. Nataka niongeleshe Diamond. Nasikia watu wake wananiblame, wanasema watanikujia. I'm ready, kujeni. Watu wa Diamond, kujeni hapa Jacaranda. Kama nyinyi ni wanaume, kujeni Jacaranda. Na mimi nataka niambie Diamond, wewe Diamond, ile pesa umefaidika uko nayo 90% umetoa hapa Kenya. Kwa sababu wakati wa Raila akimaliza kampeni yake ya mwisho alikuita na akakupea 10 million within 3 minutes na ukaenda. Hiyo ni tax yetu. Hiyo ni 1 billion ya kwenu. Pesa ya kwenu haina value. Ndio maana mnajaa huku Disemba. Kila msanii apige ngoma kwao. Kwao. Hatutaki wasanii wa Tanzania huku. Na Tanzania inafaa mtu heshimu kwa sababu ngoma zenyu sisi ndio tunasikiza hapa kila mara. Kama mnatutishia, Boni Mwaitege anakujanga hapa anasanya pesa. Hata kanyaga hii Jacaranda tutamtoa mbio. Kila msanii akule kwa nyumba yao. Wasanii wa Kenya wakule Kenya, wasanii wa Tanzania wakule Tanzania. Mjinga akierevuka, mwerevu wa matatani. Watu wa Tanzania sasa wa Kenya tumeerevuka. Tunataka kuunfollow kwa fan page zetu zote. Mkae huko Tanzania, mwache kutusumbua. Na wewe Diamond, wewe wacha kutuma watu wako kujia Nuru Okanga face to face. Mimi si muoga. Diamond hawezi nipiga. Sinatembea na hizo nywele, ameshuka kwa nywele kama mwanamke. Ukiona mwanaume anashuka nywele na dread zinaning'inia kwa migoti, wewe ni shoga. Na narudia kusema mimi siogopi Mr. Speaker, kwa sababu hawa Watanzania wanafikiria sisi ni wajinga. Wakenya si wajinga, na enough is enough. Mwisho kwa Diamond, hakuperform na alipewa pesa na ameenda nayo 19 million arudishe, na hakuimba na akafukuzwa. Hiyo ni pesa yetu na hiyo ni tax yetu. Ati tukiongea wanasema wananikujia. My friend, mnikujie. 19 ameenda na 19 million ya Kenya na hakuperform hapa Kenya, na hiyo ni 19 billion ya Tanzania. Hiyo ujinga hapana, sisi utambua. Mr. Speaker, naingia kwa mada na utanirehemu kama nimekosa. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya lazima tuelezane ukweli, na sisi ndio viongozi wa hii nchi kesho, kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akimaliza AU atakuwa ameenda anaitisha retire, na tunamsindikiza mahali anakaa, tunampeleka Karen ama tunampeleka Bondo, na kila kaunti itakuwa inanunua ng'ombe kumi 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 kumi, kaunti 47 kusindikiza naye baba, kwa sababu baba amefanya heshima katika nchi yetu ya Kenya, tunamheshimu. Na mimi naombea Raila Odinga apate AU, na Raila Odinga akianguka, Ruto usitembee hii Kenya, kwa sababu wewe Ruto ndio uliambia baba aitishe AU. Baba hakukuwa na nia ya AU, alikuwa na nia ya kutengeneza nchi yetu ya Kenya. So wamesema ati Ruto baba akianguka, nani anabilemiwa? Automatically ni William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto ndio chief campaigner wa Raila Odinga. Mimi sio chief campaigner wa Raila Odinga. Hata watu hapa kwa bunge hamna kura Raila Odinga AU. Na hata akiapishwa hamtakuwa Addis Ababa, hauna uwezo wa kufika huko. Ruto na mabwenyenye na matajiri ndio watakuwa Addis Ababa. Kwa hivyo nilisema hapa jana Mr. Speaker, na ninarudia, mimi najua automatically Museveni hatapigia Raila kura. Huyu mgonjwa wa Uganda, huyu Museveni, huyu mwenye damu haitembei kwa mwili. Museveni wamekosana na Raila, ni maenemy. Kwa sababu gani? Ya Migingo. So Ruto, tafadhali mimi nakuomba, enda Uganda mwezi wa pili tarehe 23, enda kwa bedroom ya Museveni, funga mlango, mwambie upende usipende, pigia Raila kura. Tanzania, wakati huyu mama yetu alikuwa amesimama, hawakupigia huyo mama kura, Na ndio Tanzania na Uganda ndio ilifanya tukalose. Can you come and give me information I'm ready to take?
Mr. Okanga, thank you very much for talking in that good English. It is good to remember that the person who will be proposing Raila Odinga at African Union Summit will be Museveni himself. So if he fails that, Raila Odinga won't be even on the ballot. So unfortunately, saying that Museveni maybe is not supporting him is a statement that should be withdrawn immediately. Thank you.
Mr. Speaker, I'm not going to withdraw my statement. Kwa sababu siasa ni mzuri na tena ni mbaya. Museveni na Ruto amekuwa gang mo. Ukiangalia chama ya Ruto ndio chama ya Museveni Uganda. Unajua aje kama wameplay game ili Raila waste time na yeye waongoze Kenya wakiendelea kuiba? So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Kitu kama ni mbaya, wacha kukuja kwa media kufurahisha watu wengine. Sema hiyo kitu ni mbaya. Na mwisho, mimi naomba wa Kenya, Gen Z, venye mlifanyia Kasmuel, kuna watu wengine pia inafaa muwafanyie hivyo hivyo tu. Na mtu yeyote mwanamuziki akienda kwa sherehe ya Ruto, muunfollow huyo mwanamuziki. Kama Inda akienda, unfollow yeye. Sisi tunataka nchi yetu ikuwe straightforward na kama mbaya mbaya. Biblia inasema, Mr. Speaker, wewe nani? Songa. Biblia inasema kilichokataliwa hapa duniani hata mbinguni kimekataliwa. Ruto amekataliwa hapa duniani, popote anaenda atakikani. Pia kule mbinguni Mungu ameonyesha ishara ya kumkataa. Barabara alisema atatengeneza kufika Januari, akasema hii barabara ni ngumu kuliko ya kwenda mbinguni. Ametengeneza. Sisi kama watu wa Arsenal tuko sawa, tulipiga Manchester 2-0 na Ruto 2027 tunampiga 2-0.
Asante sana, tunaanza.
One of the rounds.
Osechami ang'eyo.
Mano be pok osechama.
Ine ijanga ngod
Thank you very much, Anita.
An pok ochama, penj kata jogi.
Ladies and gentlemen,
Jopo
Pok
at the
kuchamo.
ochama.
moment, we are going to introduce the various candidates vying for the position of chairperson of the African Union Commission.
To mano chamo. Oh,
His Excellency Mahamadou Ali Youssouf, the Minister of Foreign Affairs of Djibouti. Your Excellency, His Excellency Raila Odinga, former Prime Minister of Kenya, and the third candidate will be His Excellency Richard James, the former Foreign Minister of Madagascar.
Huyo ndiye ako strong.
Pride and honor that we invite our three esteemed candidates to now take their position on the stage. Ladies and gentlemen, I have the honor of welcoming
Magi Raila dhi yombo ma.
Ali Youssouf, Foreign Affairs Minister, Djibouti.
Magi Raila dhi yombo gokinyi magi. Ona nini?
Also joining us will be His Excellency Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, Kenya, and we have.
Magi baba dhi kalo gokinyi to en mani dhi maye. Wakati bado.